Ni kukusanya wananchi kuangalia mechi, lakini katikati ya mechi ya half time, mimi kama mbunge pamoja na mkuu wa wilaya tunaanza kuwaelezea wananchi umuhimu wa kuhesabiwa juu ya zoezi la sensa, lakini vile vile tunawaelezea wananchi mambo ambayo ameyafanyia Mama Samia Suluhu Hassan katika jimbo letu la Songwe, lakini vile vile kuambia wananchi katika bunge hili la bajeti mwaka 2022/23 mimi kama mbunge wa jimbo la Songwe nimepewa nini? Nimepewa mabarabara, nimepewa maji, nimepewa vituo vya afya, nimepewa zahanati, nimejenga madarasa. Mama Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi, amenipa fedha nyingi sana kwa ajili ya jimbo la Songwe. Kwa hiyo natumia matamasha ya michezo, wananchi kusanyika, na mimi naongea mikutano yangu, lakini vile vile na mkuu wa wilaya anajaribu kutumia muda huo na yeye kuelezea nini maana ya sensa, nini maana ya kuhesabiwa na nini siku hiyo. Siku hiyo wakati wale watumishi wa sensa watakapokuja kwenye kila nyumba wanataka nini kwa wananchi ili waweze kufanya ile zoezi kwa ufanisi. Kwa hiyo tunatumia mashindano hayo, mimi na mkuu wa wilaya kusambaa kila kata, tunakwenda kwa ajili ya kuhamasisha wananchi. Tunatumia mfumo wa ligi za Simba na Yanga kwa kila kata. Leo tumeanza vizuri. Leo tumekutanisha timu za Simba na Yanga za kata za Mwambani na Mkwajuni, na Yanga imetoka ndio mshindi kwa siku ya leo, lakini kwa magoli ya penalty. Penalty 4 kwa penalty 3. Katika mikutano yangu ya kata, wananchi mje msikilize miradi yenu kwenye masuala ya maji, barabara, umeme, elimu, afya na mambo mengine mengi mengi mengi.
Upande huo mpo Yanga? Yanga oye! Yanga kwa kawaida huwa ni wachache. Hebu tujaribu kwa Simba, uwanja mzima, sawa eh? Mnibebe, si ndio? Simba oye! Kuna timu tatu ambazo zinaenda kushiriki ligi daraja ya tatu ngazi ya mkoa. Safari hii tumejipanga na mbunge wangu vizuri, amesema tayari tumeshapata mipira 6 kwa timu zetu tatu. Vijana kama mnatusikia vizuri, kwa timu za kutoka Ifuko, Fighter FC pamoja na ile inayotoka sasa. Lakini kuna kila timu itapata jezi pea mbili mbili zitakabidhiwa na fedha ambazo pia tutatoa. Sasa Mheshimiwa mbunge, pale ulipotoa milioni 1 pamoja na jezi, mimi naongeza 500,000. Baba Mulugo safi.
Chama cha mpira mkishindana na serikali, mpira hautaendelea, utawaumiza wa vijana. Kwa hiyo tunawaomba viongozi wa chama cha mpira, kuweni karibu na mkuu wa wilaya, kuweni karibu na mbunge, kuweni karibu na madiwani ili waweze kusapoti mpira wa Songwe. Tulianza vizuri, tunaenda vizuri. Naamini changamoto ndogo ndogo hizi zitatuliwe. Msije mkawafanya wadau wa mpira wakashindwa kusapoti mpira. Tuliwaambia jana, mkuu wa wilaya ni serikali, tunayafanya haya, huyu ni serikali. Leo tutarajia viongozi wa chama cha mpira muwepo, msapoti jambo hili, hata wale wa mkoa muone. Kwa hiyo tunatamani sana viongozi wa mpira tuendelee kushirikiana, tuwasaidie wa vijana.
Ya leo nimeona yako vizuri kabisa. Alafu pia tumepata fursa ya kupata watu kwa ajili ya kuhamasisha sensa. Sensa ni muhimu, kwani sensa ukihesabiwa unapata haki yako ya msingi.
Mashindano haya ya Simba na Yanga ilikuwa ni kwa ajili ya kuhamasisha sensa ndani ya jimbo la Songwe na mkoa mzima na Tanzania kwa ujumla, kwamba sensa, umuhimu wa sensa ni kwamba serikali inataka kujua takwimu na au idadi ya Watanzania kwa ujumla wako wangapi. Wale wanani wa sensa watakapokuwa wamefika nyumbani, wewe ndugu mwenye nyumba inatakiwa utoe ushirikiano kwao.
Mwamko wa michezo ni mkubwa sana kwa sababu sasa hizi tuna pande kama nne ambazo mashindano mbalimbali yanaendelea ambao tunasema ni Ndondo Cup, lakini tuko kwenye maandalizi ya ligi daraja la 4 ambao tunatarajia kuanza mwezi wa 8, na tuko kwenye maandalizi na tumeshafanya vikao na kila kitu kiko tayari. Basi tunasubiria tu kalenda ya FIFA pamoja na TFF iweze kukamilika kuanzia mwezi wa 8.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.